Joto la Simba na Yanga bado linaendelea mpaka pale dakika 90 zitakapo tamatika, tutapata kujua nani ni nani, nani atafanya nini, ambapo joto hilo litazimwa na dakika 90 uwanjani. Siku hii hapo ya leo tunatarajia mechi ya Simba pamoja na Yanga ikiwa ni mwendelezo wa NBC Premier League, lakini kutokana na hali ya hewa basi kuna sintofahamu inaendelea. Mechi itachezwa ama haitochezwa? Ungana na mimi Rehema Kavishe, Sports Lady kutokea ndani ya Dream Online TV kutambua nini ambacho kinaendelea, lakini nipo pia na kauli ya Haji Sunday Manara ambapo ameweza kuomba mechi ya leo ya Simba pamoja na Yanga iweze kuahirishwa, isogezwe mbele. Bana, kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, Haji Sunday Manara ameweza kushauri kuwa ni bora mechi hiyo basi iahirishwe. Kupitia akaunti yake ya mtandao wa Instagram, Manara ameandika hivi, mimi nitanukuu: "Hali ilivyodaa kwa sasa ni mbaya mno. Mvua ya El Nino imegoma kutuachia. Watanzania wengi hawatoki majumbani kwao nyakati kama hizi. Uwanja maji yametwama. Tunaonaje isogezwe mbele hii mechi? Hakutakuwa na ladha ya futboli na nafasi ya wachezaji kuumia wakati wa mvua ni kubwa. Hapo sijaongelea kukosa mapato mengi kwa timu mwenyeji. Rai yangu kesho nayo ni siku." Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kuandika Haji Sunday Manara kwamba basi mechi hiyo iahirishwe, aidha ipangwe kesho ama siku zijazo, kutokana na hicho ambacho kinaendelea cha mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha kwa kasi kweli, na kama ambavyo tunajua El Nino ni mvua ambazo zinanyesha mfululizo bila kuachia. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu sana kwa wachezaji kuweza kufanya vizuri uwanjani, na kama alivyosema Haji Sunday Manara, basi kuna uwezekano pia wachezaji kuumia, pia mashabiki hawatakuwa kama ambavyo wamekata tiketi na vitu vingine kama hivyo. Ndio hicho kitu ambacho na Watanzania baadhi wamekuja na maoni yao, kama huyu hapa anasema kwamba sishaambiwa aya bana. Huyu mwingine anasema kwamba aomba radhi, kwa nini ataje neno uwanja mpira wakati bado unatumikia. Aya bana. Huyu hapa anasema si ulisema hutaki kusikia mambo ya mpira, wanamwambia Haji Manara. Lakini mwingine anasema kama nani hizo gharama ata repress yeye, acha watu wa pare kama kambale. Huyu hapa anasema kwamba si watu wanalalamika tu kwamba Manara alifungiwa, kwa nini aweze kuongea vitu kama hivyo. Bana, ndicho kitu ambacho kinaweza kuendelea. Vipi wewe una ushauri gani kwa mechi hii ya Simba pamoja na Yanga? Je, ichezwe hivyo hivyo na mvua ama iweze kuahirishwa? Lakini kitaeleweka kama itachezwa ama haitochezwa. Cha msingi endelea kukaa karibu na Dream Online TV, nitakuhakikishia kwamba unapata undani zaidi wa taarifa hii. Kama mechi itaahirishwa ama mechi itachezwa, basi hakikisha kwamba una tune our channel Dream Online TV kwa kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii. Baada ya hapo basi itakuja kengele, hakikisha pia unaibonyeza mara moja ili ku turn on your notification na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu. Naitwa Rehema Kavishe, Sports Lady kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikwambie tu bye bye.